Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashishu TV bana, hii unaweza usiamini lakini inabidi uamini, ambapo ni taarifa kutoka kule ughaibuni ambapo gari la umeme limeweza kupata nafasi ama limeweza kutambuliwa kwamba litaweza kushiriki mashindano ya kimataifa ya kilomita 30,000 huko nchini AUSTRALIA, ambapo gari hilo la umeme ambalo linatumia nishati ya jua lililojengwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Durham cha nchini Uingereza litashiriki katika mashindano ya kimataifa ya kilomita 30,000 huko nchini AUSTRALIA. Gari hiyo yenye matairi matatu na uzito wa kilogramu 170 imeundwa na zaidi ya wanafunzi 50 waliotumia masaa 100,000 kutoka kwenye muda wao wa ziada. Imepewa jina la DUSC 23 na ina uwezo wa kutoa nishati ya kutosha kuendesha kwa zaidi ya kilomita 75 kwa saa. Mshauri wa idara husika Profesa David Sims Williams amesema mradi huo ambao umekwisha fanyiwa majaribio ulikuwa fursa kubwa kwa kugeuza mawazo kwa kweli. Mafanikio yanahitaji miundo ambayo ni ya kijasiri na ubunifu, lakini ambayo pia yanafanya kazi kwenye umeme ulimwenguni kwa kweli. Mashindano yao ya dunia ya Bridgestone World Solar Challenge yanatarajia kuanza Oktoba 22 katika mji wa Darwin na kuishia jijini Adelaide siku 5 baadaye. Magari yanategemewa kumaliza kwa mwendo wa masaa 50. Wakati wa michuano hiyo, asilimia 10 ya nishati inayohitajika kwa gari la DUCSC 23 itahifadhiwa kwenye pakiti maalumu za betri, huku nishati nyingine ikitoka kwenye jua. Bana mtazamaji wa Mashishu TV, hili ni gari ambalo limeweza kutengenezwa na wanachuo kutoka chuo kikuu cha Durham cha nchini Uingereza, ambalo gari hili linaitwa DUC S23, ambayo ina uwezo wa kutoa nishati ya kutosha kuendesha gari hilo ama gari hilo kuendeshwa kwa zaidi ya kilomita 75 kwa saa. Na gari hilo limeweza kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya huko nchini AUSTRALIA ambayo yanaanza Oktoba 22 katika mji wa Darwin na kuishia jijini Adelaide siku 5 baadaye. Magari yatakayoshiriki yanategemewa kumaliza kwa mwendo wa masaa 50. Inaonekana kwamba teknolojia imezidi kushika kasi huko duniani kwa sababu gari hili la umeme lakini pia linatumia nishati ya jua. Mimi ni michezo wako Liwata ni Super Defender za kuniita reporter Mashishu TV, Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kote huko tunapatikana kwa jina moja la official Mutra Msomaji, kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Hii ni mwendelezo wa teknolojia ambayo kila siku kunavyokucha watu wanagundua vitu vipya.